Safari yetu imeendelea mpaka kufikia katika Shimo la Mungu. Kwa kizungu anasema the God's Pit. Mtaalamu wetu anatueleza kuhusiana na Shimo la Mungu. Ni nini na nini kilichopo huko?
Karibuni tena.
Ndio.
Hapa tupo kwenye kivutio kingine ambacho ni Shimo la Mungu.
Ndio.
Kivutio hiki kimebeba historia kubwa ambayo ni historia ipo tangu kipindi cha utawala wa Kijerumani.
Ndio. Wa Kijerumani.
Lakini kwa wenyeji wanasema kwamba shimo hili lipo kabla hata ya utawala wa Wajerumani, kwa sababu historia juu ya shimo hili tumepata kutoka kwa wenyeji ya mababu ambao wapo hapa, ambao wengine wamekulia hapa.
Ndio. Wajerumani. Ndio. Kwa wenyeji. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo wametupa historia juu ya eneo hili.
Eneo hili.
Ni shimo ambalo lipo lina njia nne chini.
Ndio. Tunaweza tukawa tunasogea kulitazama.
Hili ndio Shimo la Mungu.
Hili ndio Shimo la Mungu.
Kama picha atasogea ataona kuja kwa hapa ataliona njia zake nne.
Ndio.
Sasa kutokana na uchafu uchafu kidogo hapo inaonekana kama limeziba, lakini ni refu.
Ndio. Da.
Kwa hiyo hili ndio Shimo la Mungu.
Ndio Shimo la Mungu hilo.
Shimo la Mungu.
Ndio.
Shimo hili kutokana na historia tuliyoipata hapa kwa wenyeji ni kwamba
Ndio.
wao wenyewe mababu walioko hapa wanasema kwamba wamekuwa wakalikuta liko hivi hivi, na wamekuwa wakitupa takataka, wakitupa vitu kadhaa kadhaa, wakiamini kwamba litajaa, lakini halijai.
Walikuwa wakikuta hivi. Litajaa.
Ni wataweka tu vitakuwa hivi, lakini ija msimu wa mvua vyote vinapelekwa wapi?
Ndio. Chini.
Vinapelekwa chini. Kwa hiyo ni historia tulikuta, na ukiliona lipo karibu na barabara, ina maana kwamba wote watu wanapita hapa wanarusha cha kurusha humu ndani, lakini bado lipo hivi hivi.
Ndio.
Na sifa yake kubwa, lina milango minne kama unavyoona, ya 1, 2, 3, 4.
Milango minne. Mbili, tatu.
Lina milango minne, na waamini kwamba Mjerumani sasa, baada ya Mjerumani kukuta hili shimo akaona kwamba bana, hii ni sehemu ya faida kama nikilitumia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini Mjerumani pia alihifadhi vitu vyake huku, na ambapo wanaamini kwamba hiyo njia hiyo mojawapo hiyo hii ndio inaelekea usawa boma la Mjerumani.
Ndio. Wa boma.
Kwa hiyo inasemekana kwamba wakiingia kule unakuja hadi huku.
Unaweza ukatokea hapa.
Lakini sasa kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba hizi njia zilivyo hivi, kuna njia mojawapo tu ambayo inasemekana ndio njia yenye mali.
Ndio. Ndio. Yenye mali.
Ina maana kwamba ukiingia unaweza ukaingia, lakini usijue njia yenye mali ni ipi.
Ndio. Ni ipi?
Na ukichagua kwenda njia unakochagua ni wewe utachagua mwenyewe, lakini kuna mawili.
Ndio.
Ukichagua njia ambayo ni sahihi utaenda ukutane na mali urudi, lakini ukichagua njia ambayo sio haurudi.
Ndio. Sio sahihi.
Unaona, huo ndo fumbo lililoko hapo.
Ndio fumbo lililopo hapa.
Kwa hiyo tumekuwa tukipokea wageni wengi wamekuwa wakitamani kuingia kuna nini, lakini kwa sababu ya kiusalama unamwambia bana,
Ndio. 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 Sio sehemu salama.
sio salama zaidi kuingia huko, kutokana na historia hiyo tuliyopata kutoka kwa mababu zetu hapa, kwamba nao pia washajaribu, lakini imetokea hivyo kwamba unaweza ukaingia ukatafuta njia ya uelekeo alafu ikawa sio uelekeo sahihi.
Ndio. Ndio. Sio uelekeo sahihi.
Sio uelekeo sahihi. Lakini pia njia, sababu nyingine ni kwamba tunaamini uchafu wote ambao unarushwa huko ndani, vitu vinavyorushwa ndani,
Ndio. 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 Ndio.
sio kwamba vinakaa hapo, ina maana vinashuka chini. Kwa hiyo tunaamini shimo hili ni refu kwenda wapi?
Ni refu sana kwenda chini.
Kwenda chini. Yaani hii ni sehemu ya kushukia hadi hapo. Baada ya hapo njia zinaenda tena, zinaenda chini.
Chini.
Kwa hiyo tunaamini pia kwamba ni shimo ambalo ni refu zaidi. Kwa hiyo inakuwa sio salama zaidi kwa mgeni kuingia ndani. Kwa hiyo wengi
Kitu ambacho kimenivutia zaidi ni kuona kwamba wenyeji wanaamini ya kwamba hapa Mjerumani yeye alificha mali.
alificha mali. Of course.
Na inaaminika kwamba ni njia ambayo inaenda kutokea kule Bomani.
Moja kati ya njia hizi nne.
Mtazamaji, kama tulivyokuwa tumekuonyesha kule Bomani, kulionekana kuna mashimo mawili. Kwa hiyo kule na huku inaonekana ilikuwa ni njia,
Njia.
mtu anaingilia huku anatokea kule, lakini pia inaaminika kwamba hapa Mjerumani alificha mali. Mimi sijui, hata wewe hujui, lakini watu wenyeji wanaamini hivyo. Na unajua historia hizi bwana zinatolewa na mababu, na mababu ndio waliokuwepo.
kipindi hicho. Kwa hiyo huwezi ukapingana kwa sababu wewe haukuwepo kipindi hicho.
Kweli.
Lakini basi kama wanavyotueleza wao na sisi tunayachukua kama yalivyo na tunaendelea kuamini.
Ndio.
Na sasa ilikuwaje mpaka ikaitwa Shimo la Mungu?
Ili tuliamua kuita Shimo la Mungu kwa sababu ni shimo ambalo uwepo wake hapa bado haijajulikana nani alichimba, kwa sababu hata tukiuliza kwa wale mababu waliopita wanasema pia na wao wamekuwa tangu wakiwa wadogo ili shimo wamelikuta.
Ndio, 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 wamelikuta.
Ya, hadi sasa hivi wamezeeka, ili shimo wamelikuta. Wajerumani wenyewe inasemekana wamelikuta. Je, ni nani alilichimba? Nani alilifanya hivyo maajabu yote yaliyoko huko ndani, nani alitengeneza?
Ndio, ndio.
Ni kitu ambacho hakijulikani. Kwa hiyo tukasema bana, hili ni Shimo la Mungu.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na hivyo basi ndo likaitwa Shimo la Mungu.
Yeah. Shimo la Mungu. Yeah.
Mtazamaji, ni kivutio kingine ambacho kinapatikana katika hifadhi ya Mkingu, hifadhi asilia ya Mkingu ambayo ipo katika tarafa ya Turiani ndani ya mkoa wa Morogoro. Kusema ukweli ni vivutio ambavyo ni vizuri sana ambavyo wewe pia utavutiwa ukifika katika mazingira haya, kwa sababu ni maeneo ambayo yanavutia sana. Kama hivi kuna Shimo la Mungu. Ukifika hapa utajionea maajabu haya na njia zake nne, lakini pia na bomani kule utafika utakutana na mashimo yale ambayo inasemekana ya kwamba yanaunganisha na hili shimo.
Inaunganisha na
Bado kuna kitu naendelea kujiuliza kuhusiana na hili Shimo la Mungu, labda ni kitu gani ambacho kilipelekea watu wakagundua kwamba hili shimo bwana, yani ni refu sana, yani halina mwisho yani. Ni scenario ipi labda pengine ambayo ilipelekea haya?
okay. Sasa kutokana na historia tuliyopata kutoka kwa mababu hapa, wametuambia kwamba kuna kipindi walikuwa wanafanya shughuli za kuchunga mifugo.
Ndio, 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 ndio,
Sasa kuna mfugo mmoja aina ya mbuzi alidondokea hapa kwa bahati mbaya.
alidondokea hapa.
Sasa katika harakati za kumuokoa ilibidi walete ngazi ya.
Ndio, ndio,
Sasa walivyoshusha ngazi wakiamini kwamba shimo linaishia hapo, ile ngazi ilipotelea kule kule, yani ilienda afu ikaishia moja kwa moja ya.
ndio, ilipotelea kule.
Kwa hiyo wakamini hili shimo ni refu, kwa sababu hata ngazi ilivyoenda au hata yule mbuzi pia alivyoingia kule hakumsikia tena akiwa anatoa sauti kwamba labda analia ya, au ile ngazi sasa imeenda imefika hatua kule wakasikia hapana.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo wakamini bana, hili shimo ni refu. Ndo baada ya hapo wakaanza kutupia vile vitu kule, wakiamini kwamba kuna siku litajaa ya litajaa.
ndio, litajaa.
Lakini tangu kipindi hicho kabla Wajerumani hadi wamekuja Wajerumani, watu wameendelea kuwa wakitupa vitu humu, lakini hadi sasa hivi bado vipo vile vile, na ina maana kwamba ya, kwa hiyo vinakuja hapo, mvua ikinyesha vitu vinagawanyika kuelekea kwenye yale mashimo na vinapotelea.
Ndio, ndio, bado yani halionyeshi dalili za kujaa kabisa.
Kwa hiyo inaonekana jinsi gani hili shimo lilivyo refu.
Tuseme kwamba ipo siku itafikia kwamba shimo hili litajaa.
Hicho labda tutarajie, kwa sababu ni maajabu ya Mwenyezi Mungu pia. Kama Mwenyezi Mungu ameruhusu liwepo, ataruhusu pia wenda likajaa kwa siku nyingine, lakini hatutarajii hivyo, hatutarajii.
Ndio, ndio bana.
Na mimi wala mimi wala wewe hatuelewi kwamba huenda ikawa hivyo pia.
Wataalamu wa utafiti wa mambo ya miamba, sasa ni wakati wenu na nyinyi kuja kufanya utafiti katika shimo hili hapa na kutueleza labda ni nini kilichopo, ni urefu gani uliopo humo ndani, lakini pia kuweza kuthibitisha ya kwamba pengine hili shimo hapa linakwenda kukutana na shimo ambalo linapatikana katika boma ambalo lilikuwa likitumika na Wajerumani enzi za utawala wao.
Kilichopo.
Nikukumbushe ya kwamba hapa ni Mkingu Natural Reserve ambayo inapatikana katika tarafa ya Turiani ndani ya mkoa wa Morogoro. Mnakaribishwa sana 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 mjionee mandhari tulivu na ya kuvutia ambayo naamini ukifika katika mazingira haya hautajutia. Kwanza ukarimu uliopo, lakini pia vivutio. Lakini cha kushangaza na cha ajabu zaidi ni huduma ambazo utazipata kutoka kwa wataalamu wetu ambao wapo hapa wakiongozwa na ndugu yangu hapa Bwana Misango. Atawapokea kwa ukarimu sana, lakini pia ataweza kuwatembeza katika vivutio vyote ambavyo vinapatikana katika hifadhi hii ya asilia ya Mkingu. Karibuni sana.